DC kama DC.
Hii ndio maana halisi ya DC. Nilisema toka nakuja, Simba ni timu ya watu. Simba hatutetemeshi, Simba ni taasisi kubwa. Sisi wengine tukiamua inawezekana, inawezekana. Nilimpigia simu Babra, nilimpigia simu Mo Dewji, nikamwambia niko safarini, ondoeni chaka. Mimi nitaongoza jahazi mwanzo mpaka mwisho. Kun fayakun imekuwa. Nani alikuwa anategemea ushindi huu?
E bwana Mwijaku, huku ndo kwenu.
Ndio.
Hebu niambie umefanya nini kuchangia ushindi huu?
Kwanza kikubwa nilihamasisha vijana, ukiingia katika uwanja huu Simba ni wengi kuliko watu wote wengine. Lakini la pili nilikuja kuona, ndio maana nilipofika, nilipotua na ndege nikaenda moja kwa moja Kazura Mimba. Nia na mazumuni kuwauliza upepo na mazimu yetu yanasemaje juu ya ujio wangu wa mimi. Mizimu akasema kwanza wamefurahi kuja kwangu, manake ndani ya mwaka nitakuwa nimekuja mara mbili. Nilikuja Januari na nimekuja katikati. Kwa hiyo mizimu ikafurahia. Mizimu ikaniuliza unataka nini? Niliwaambia kitu kimoja tu, tulipize kisasi walichotufanya taifa, tuwanyooshe hapa katika ardhi ya taifa ya Kigoma.
Tafadhali niendelee kusisitiza viongozi niliowataja ndio pekee wanatakiwa kushuka hapa chini.
Na kweli imewezekana, tumewanyoosha vizuri kimoja cha nguvu.
Kwa upande wa Yanga nimesema ni mwenyekiti wa klabu hiyo Dr.
Na kama ulikuwa unafuatilia uliniona nilikuwa naongoza amshamsha. Mimi ndio nilikuwa naongoza amshamsha na imewezekana.
Mbete Mshindo Msola, katibu Haji Mfikirwa, Mr.
Na nitoe ujumbe.
Dominic Epelos, Haruna Batenga, Senzo Mazingiza, Engineer Hersi Saidi, Juma Lucas na Karigo Godson Karigo.
Nilimwambia Babra asiongee lolote, sisi tutaongea. Asiongee yote, sisi tutaongea. Mtu yeyote ambaye anayesema vibaya viongozi wa Simba, anawasema vibaya viongozi ambao wamewekeza kina Mo Dewji, viongozi wote ambao wametumia akili zao kuhakikisha Simba inafika mbali, mimi nitakufa nao.
Tafadhali tuzingatie hayo majina.
Yeyote akijitokeza nitakufa naye.
Bwana, haya matokeo yana maana gani kwako na kwa Simba?
Hii kwanza watu wajue Simba ni taasisi, maana yake Simba ni kubwa kuliko mtu mmoja.
Mheshimiwa Rais wa TFF ndugu Wallace Karia, kwa heshima na taadhima
Kilichofanyika hapa, wachezaji wametuonyesha kuwa wao wanajitoa kwa ajili ya timu, na hii ni heshima, hii ni heshima na ni zawadi kwa rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu.
na kuomba ushuke chini ukiongozana na mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye, Rais wa chama cha soka cha Burundi
Hii ni zawadi kwake kwa sababu aliwaambia vijana fanyeni kazi, na Simba wamefanya kazi hapa.
Mwijaku,
Reverien Ndikuriyo, mkurugenzi wa michezo Mr.
huko mitandaoni kumechafuka. Inaonekana design kama unaitafuta nafasi au unaitaka nafasi ya uafisa habari Simba.
Yusuf Singo na mwakilishi wa Azam TV Yahya Mohamed.
Hakuna anayekataa nafasi nzuri, hakuna anayekataa. Ikitoka nafasi ya kuomba nitaomba. Sifa ninazo, nimesoma, nina weledi, nina convincing power, mimi ni influencer mkubwa. Ikitokea ikitangazwa na management yangu na bodi, nitaomba, wala sipeleki maneno. Ikitokea nafasi nitaomba, kwa sababu sifa ninazo, vigezo navyo, nitaiomba.
Unatosha?
Natosha vizuri mno, kwa sababu kikubwa cha kwanza elimu, cha pili nguvu, nina nguvu kuliko mnavyofikiria. Cha tatu pia nina mamlaka, sauti yangu ina mamlaka, nikitoa kitu nikisema kinatendeka. Nilikuja asubuhi niliwaambia tunawafunga hawatoki, na kun fayakun.
Mara tu turudi zetu da.
Eh bwana, kwanza da turudi kinyonge, nikwambie tu, nataka niwasiliane na Babra hapa tujue tunafanyaje. Hasa nyinyi waandishi tunataka tuwafurahishe zaidi. Usiku wa leo tunataka tuwafurahishe zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.